Kujiri katika kaunti hiyo ya Nakuru, lakini kwa sasa tuvuke moja kwa moja hadi Pwani aliko mwanahabari wetu ukanda huo wa Pwani Kevin Mutai atupe tu taswira kamili. Mutai, hapo jana tuliweza kushuhudia maandamano ya amani awali, lakini ilipofika mwendo wa saa alasiri hivi mambo yakabadilika. Walijaribu kuingia katika ikulu ndogo ya Mombasa na pia vile vile tulishuhudia maafisa wa polisi wakipata majeraha. Kufikia sasa tujue lipi?
Haraka upesi Frida, wacha tu nikupashe kuhusu yote yaliyotokea jana kufuatia maandamano dhidi ya mswada wa fedha mwaka 2024. Hapo tulipo ni eneo la Posta kwenye barabara ya Digo katikati mwa jiji la Mombasa, na jumba hili ni jumba la bima, sehemu moja tu ambayo waandamanaji wale waliweza kufika hapa na kutekeleza uharibifu. Ni kama unavyoona ni kana kwamba sehemu yenyewe ishafungwa. Maafisa kutoka serikali ya kaunti tayari wamo humu ndani kuweza kutathmini tu ile hasara ambayo iliweza kutokea kutokana na uvamizi huo uliotekelezwa na baadhi ya waandamanaji waliweza kufika hapa na kuvamia jengo hili ambalo linamilikiwa na idara ya ardhi, miundo msingi na mpangilio wa jiji la Mombasa. Vile vile si hapa tu pekee yake ambapo kulivamiwa mtazamaji, pia sehemu nyingine ya pili ni sehemu ambayo pia ni inashughulikia masuala ya biashara katika kaunti ya Mombasa. Unavyoona ni kwamba vifusi, madirisha pia iliweza kuvunjwa. Hapa mtazamaji, picha hiyo ni kukuonyesha tu ni sehemu ambayo iliweza kuchoma hapo jana na ilibidi tu maafisa ama kitengo cha zimamoto kuweza kufika hapa haraka ili kuweza kudhibiti moto huu ambao ulikuwa unaenea kwa kasi sana, ikisemekana kwamba walitumia meza, zulia ili kuweza kuteketeza sehemu hii, na kumekuwa tuna hofu kwamba kuna mali nyingi ambayo iliweza kuharibiwa kutokana na tukio hilo la hapo jana. Na hivi sasa kama nilivyokueleza ni kwamba kuna hali tu ya kutathmini hasara iliyotokea, lakini unavyoona kwamba mtazamaji, shughuli za kawaida zimeweza kutatizika. Maafisa ambao walikuwa wanatarajia kufika hapa kuendelea shughuli zao za kazi imebidi wasalie manyumbani, na maafisa wa kaunti wakiweza tu kutafuta njia mbadala ya kuweza kutoa huduma hizi muhimu. Ni kituo hichi hapa mtazamaji, ambacho sana sana hushughulikia mambo ya vipimo, kwa sababu ni idara ya biashara. Naarifiwa kwamba hapa ndipo ambapo maafisa ambao wanashughulikia vipimo katika vituo vya mafuta ama petrol station, mtazamaji, hapa ndipo huwa wanakuanga wakiweka vifaa vyao, na wanasema kwamba walikadiria ama wanasema kwamba wameenda hasara ya takriban shilingi milioni 15 kutokana na vifaa vyao ambavyo viliweza kupotea jana baada ya kuporwa na wavamizi ama baadhi ya waandamanaji waliofika hapa. Sehemu nyingine pia mtazamaji, tukisonga hivi na mpiga picha wangu Peter Wainaina, ni sehemu ambayo ni muhimu sana, ni sehemu ambayo huwa wanahifadhia stakabadhi ama vyeti vya kuzaliwa. Ni sehemu pia ambayo iliweza kuvamiwa jana na vijana hao waliokuwa na hamaki, na kumekuwa tuna hofu kwamba huenda wakazi wa Mombasa wakapoteza vyeti vyao vya kuzaliwa, lakini tumeweza kusema na baadhi ya maafisa hata kutoka serikali kuu, hasa kutoka ofisi ya Ngao hapo Mombasa, ambao waliweza fika hapa mapema asubuhi kuangalia tu hali, lakini wametueleza ni kwamba tu walipoteza bidhaa pia vile vile kama kompyuta, baadhi ya stakabadhi, na vile vile unaona kwamba uharibifu pia vile vile uliweza kufanyika katika sehemu hii. Madirisha yaliweza kuvunjwa, vijana walikuwa wanatupa mawe. Na kwa ujumla tu nikiangalia kwa sasa hali ni kana kwamba imerejea kama kawaida. Watu wamefika mjini Mombasa kuendelea na shughuli zao, usafiri uko sawa licha tu ya mvua ambayo inaendelea kunyesha, lakini ni kwa sasa tu hali hiyo mtazamaji, ila tu jana kulikuwa ni hali tete. Kumbuka kwamba waliweza kutishia waandamanaji hao kwamba wataweza kuhakikisha kwamba Mombasa kutakuwa na ile hali waliweza kuita kama total shutdown, na ni tukio ambalo tuliweza kushughulikia ama kushuhudia jana, kwa sababu maduka yaliweza kufungwa, wafanyabiashara wakiweza kutorokea usalama wao, kwani wale vijana walikuwa ni wenye nguvu kupita kiasi, kwani hata wakati mmoja aliweza kuwalemea maafisa wa polisi, na umetaja hapo Frida kwamba kuna hata baadhi ya maafisa wa polisi waliweza kujeruhiwa katika kizaazaa hicho. Mimi mwenyewe niliweza kuhesabu maafisa wanne, kuna mmoja aliyepigwa mawe upande ubavu wake wa kushoto, mwingine akaweza kupigwa mawe kwenye uso wake, na ilibidi tu maafisa Wa Msalaba Mwekundu kuweza kuingilia kati kuondoa wale maafisa wa polisi waliopokea majeraha, na hata baadhi ya waandamanaji wawili ambao tulikuwa pale ni baadhi yao ambao wamesemekana kwamba waliweza kupata majeraha, ikisemekana kwamba baadhi yao wengine ambao pia wako na majeraha ya risasi wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Makadara ama Coast General Provincial Hospital hapa mjini Mombasa. Ni hali ambayo imekuwa tata, wakazi vilevile ambao tumeweza kusema nao wanahofia kwamba huenda maandamano hayo yakarejea hapo kesho. Basi baadhi yao huenda wakalazimika kusalia manyumbani wakihofia kwamba huenda pia wakashambuliwa na waandamanaji. Ila tu tumeweza kuona baadhi ya viongozi, mtazamaji, wamejitokeza kimasomaso kuweza kusema kwamba kuna hali ambayo pengine maafisa wa polisi walitumia nguvu kupita kiasi kukabiliana na waandamanaji hao, na hata wakati mmoja walilazimika kufyatua risasi hewani ili kuweza kuwatawanya, na ni katika purukushani hiyo inaaminika kwamba ama inadaiwa kwamba baadhi yao waliweza kupata majeraha. Lakini pia mtazamaji, pengine tunaweza kusema na wakazi, baadhi ya wakazi hapa Mombasa, naomba usimame hapa. Anza kwa majina, unaitwa nani? Alafu utueleze, tupe tu kauli yako kutokana na hali ilivyokuwa jana. Kama kijana hapa Mombasa, unaona vipi?
Kwa majina naitwa Andrew Wamalwa, mimi ni mkazi wa Mombasa, lakini vitendo vilivyotokea jana, maandamano yaliyoendelea jana, kama ni viongozi wa taifa, sisi tunaombea wakae pamoja, wasikizane kwa ajili hii vitendo kama hii ni ofisi yetu ya Minister of Interior, yale matendo ambayo yamefanyika hatujaifurahia kabisa. Hii itakuwa ni historia kubwa sana katika taifa letu la Kenya ambayo haijaitokea. Ni kwa sasa hivi tunapoangalia hii jengo limevunjwa katika kila ofisi imeondolewa kila kitu.
Kama kijana, maandamano haya yaliweza kusababishwa na mswada wa fedha mwaka 2024 ambayo iliweza kupitishwa na bunge la taifa, na ni vijana waliokasirika. Ujumbe wako kwa vijana hasa na hata viongozi, sio tu hapa Mombasa bali viongozi wa taifa nzima akiwemo Rais William Ruto.
Ni viongozi vijana, hiyo mswada wa fedha vijana walikuwa wanaopigania walikuwa na maandamano ya amani, lakini kwa vile maafisa wa polisi walivyoingilia kati ndiposa vijana wakapatwa na hasira. Mimi naombea tu taifa na rais wetu aangalie kile kitendo kilichofanyika jana na aongee na wabunge, ndio sisi ndio tuliowachagua wale wabunge, ndio wakaingia pale ndani ya bunge. Kama sio sisi hawangekuwa ndani ya hiyo bunge.
Naam, pia naona umesimama hapa, uko na lipi la kutuambia hasa kutokana na maandamano yaliyofanyika hapo jana? Kianza kwa majina tafadhali.
Kwa majina mimi naitwa Patrick, mimi ni mkazi hapa Mombasa. Kwa maandamano ya jana, mimi naweza sema maandamano ya jana yalikuwa mazuri na ilikuwa ya amani. Tulipoanza saa 12 asubuhi mpaka mnamo wa saa 8 mpaka saa 9 maandamano yalikuwa ya amani. Lakini pale maaskari wetu walipokuja, maandamano haya yakakuwa ni shika ni kushike, walipoanza kurusha tear gas na zile bullets ndio zikakuwa sasa, ikakuwa sisi hatuwezi maana maandamano yetu yalikuwa ni amani. Lakini maaskari walipokuja kutuzushia mambo na tear gas, ndio hapo sisi tukapata mhamaiko na ndio tukaanza mambo na nikuvute nikuvute.
Kwa hivyo hasa kama kijana, ni nini hasa ambayo iliweza kuleta mshike mshike na ni kipi ambacho hasa mwapigania katika mswada huu ambao uliweza kupitishwa na bunge la taifa hapo jana?
Sisi tunasema ya kuwa mshike mshike hii yote imeletwa na mambo na finance bill. Na hii finance bill sisi tunakataa, kuna vipengele vingi ambavyo sisi tunazikataa. Tulikuwa na wanadada wetu ambao wanadada wetu wanakataa ule ushuru ambao unawekwa unatozwa kwa upande wa sodo. Na pia sisi tunasema mtu Mkenya kulipa tax ni sawa, anafaa kulipa tax, lakini tusiko overtaxation. Na tuitwe public participation mpaka sisi tukubali. Na ukiangalia sisi tulikasirika wapi? Hao wabunge wetu tuliwaambia tumekataa huu mswada wa finance bill, lakini wameenda bunge wanasema tumewatuma sisi wa Kenya tumekubali. La hasha, sisi hatukutuma wabunge waende wakubali huu mswada. Sisi tulikataa huku chini, na ndio maana tukashikwa na hamaiki, tukasema sisi tunakataa finance bill sisi.
Haya, sasa kama kijana basi bunge tayari ishapitisha mswada, kilichosalia ni rais kuweza kutia saini. Unaweza kuwa na ujumbe gani, sio tu kwa wabunge bali kwa kiongozi wa taifa?
Mimi nasema bunge wameshapitisha, rais ni kutia kalamu ama sahihi pale. Tunasema wabunge ni sisi wa Kenya tulioweka kwa kile kiti. Rais wetu William Ruto pia ni sisi wa Kenya tulikuweka kwa hichi kiti. Tusikize sisi wa Kenya milioni 54. Hawa wabunge ni 300, sijui ni 300 ama ni 200. Hawa hawana nguvu. Na sauti ya Kenya ni sauti ya Wakenya wote kwa jumla, si sauti ya wabunge peke yake. Ni sisi wa Kenya tuliowapigia kura hawa wabunge, na ni sisi wa Kenya tulimpigia kura William Ruto. William Ruto, naomba tu usikie sauti tatu. Sikia sauti ya vijana, sikia sauti ya kanisa na sikia sauti ya Kenya kwa jumla. Mimi hiyo tu ndo naweza sema.
Na maandamano ya vijana ni maandamano ya amani. Hata pia kesho tutajitokeza, maandamano yatakuwa ya amani. Hatutaki vurugu. Hii ni hasara imefanywa jana hapa, na hii hasara imekuja baada ya polisi kufika mahali hapa kututumia tear gas, kutufyatulia marisasi. Ndio maana ukaona vijana wameshikwa na mchemko, ndio maana hii hasara ikatokea. Sisi tunasema maandamano yetu ni ya amani, tunataka amani. Jana tumeanza maandamano saa 2 mpaka saa 8, saa 9. Maaskari walipofika ndo mambo kama haya yalitokea. Lakini sisi maandamano yetu ni ya amani, tunaomba amani, na kesho maandamano yatakuwa ya amani, tutajitokeza kwa wingi. Tunasema Ruto, ile statement ulitoa jana imetuvunja moyo kama Wakenya. Kenya sasa hii imekuwa na, tutasema nini? Kenya imechemka. Statement yake ya jana ilikuwa ni yeye atutulize sisi kama Wakenya, lakini umeona vile hotuba yake vile aliongea haijatutuliza sisi kama Wakenya, haijatutuliza sisi kama vijana.
Ile hotuba yake ya jana jioni.
Tunasema Ruto, tunaomba sikia sauti ya Wakenya, sikia sauti ya kanisa. Mimi nasikia uchungu sana. Ruto anaangililiwa na viongozi, Ruto analiliwa na vijana. Kanisa, kama utasikiza vijana, sikiza kanisa ama sikiza madhehebu baadaye. Sikiza madhehebu ya kanisa, sikiza madhehebu ya misikiti. Mimi tu ndo naweza sema.
Asante, namuona dada pia yuko hapa, naomba kusema nawe. Tumeweza kuona pia kina dada wamekuwa katika mstari wa mbele katika maandamano haya. Je, ujumbe wenu kama kina dadi ama mna semi zipi hasa ambayo mngependa kulenga ama kuyaelekeza kwa upande wa serikali?
Sisi kama vijana, kwa majina ni Jelia, nasema serikali hii imetuchosha sisi kama vijana, tumechoka.
Kianza kwa majina, waitwa nani tafadhali?
Tunaona kwa hiyo mswada wanaongeza mpaka pads. Sasa tunauliza Ruto, tutafanyaje sisi kama vijana? Na tumechoka na tutaki hiyo finance bill na tutaki ipitishwe.
Kwa hivyo hivi sasa tayari ishapita, hayo ni maneno ambayo yashapitishwa bungeni. Sasa tunachosubiria ni rais kuweza kutia saini.
Sasa tunasema rais asitie saini hiyo finance bill. Sisi tumechoka na tunaandamana na kesho bado tunaandamana.
Rais aliweza kutoa pia kauli akasema kwamba angependa kuwahusisha vijana ili kuweza kutafuta suluhu. Hiyo ni kuweka mazungumzo, kuweza kujadiliana. Je, kama vijana unahisi kwamba mutaupokea nafasi hiyo ambayo imetolewa na kiongozi wa taifa? Na pia kumekuwa na mushkil, sitafahamu, haijajulikana nani ambaye ni kiongozi wa vijana. Kama kijana hasa kutoka kaunti ya Mombasa, ni njia ipi ambayo ungependa itumike ili kuweza kuleta mazungumzo baina ya Rais William Ruto na vijana katika taifa hili?
Sisi tunamwambia rais hatuna kiongozi, sisi hatuna tribe, sisi ni vijana na tumeamua, hatuna sponsor, tunajisimamia, hatutaki kiongozi yoyote.
Tunajisimamia.
Na tumechoka na tumeamua. Yeah.
Naona una jambo la kuongezea.
Hatuna kiongozi sisi. Sisi kama vijana hatuna kiongozi.
Nani?
Sisi tunajisimamia sisi wenyewe. Mtu asije akajitokeza ati yeye ni kiongozi wetu. Maanake akijitokeza kuwa kiongozi atapewa pesa kama kawaida Kenya yetu hii. Kuna corruption hii Kenya. Atapewa pesa aseme mimi ni kiongozi wa youth, mimi ndo nimesema hivyo. Sasa amepewa pesa atakuwa anatunyanyasa na yeye pia. Sisi tunajisimamia na hata kesho pia bado nitajitokeza. Mguu imefura lakini kesho bado nitajitokeza. Ni kuamua, tumeamua.
Kesho tuko street tena.
Yeah.
Umefura kwa nini?
Nilikanyagwa jana wakirusharusha tear gas. Maandamano yetu ni ya amani. Ni ya amani na alikuwa anafaa tusikize sisi. Manake bila sisi ana rule nani? Si ni sisi anafaa tu rule, atusimamie pale, atutetee pale juu. Lakini Ruto anatuumiza. Siku hizi hata basari hakuna. Umeona wapi basari zinajaziwa zinaenda through? Hakuna, hata pads anaongeza bei.
Maandamano hayo yametajwa kwamba ni
Linda mama hataki tushike mimba. Sasa tukishika mimba Linda mama inakungoja. Ukienda periods pads hakuna. Inafaa tufanye aje? Hakuna vile nitafanya kazi, pesa yangu iko kwa bank, then mtu ana access account yangu anaanza kukata pesa. Anakatakata pesa yangu yenye iko kwa bank aje? Tuanze kuweka pesa kwa nyumba ama tuanze kufanya aje?
Tuweke chini ya blanketi, tumechoka.
Tumechoka sisi Ruto, utusikize sisi vijana.
Hadi shamba yako utoe ushuru, shamba yako utolee ushuru.
Tumechoka. Zile shamba zetu za nyumbani, mababu zetu wamepigana mpaka na kina Dedan Kimathi, my great grandfathers walipigania hizo mashamba wakapata hizo mashamba. Wewe unataka tuzilipie. Kwa nini?
maandamano haya yameonekana kwamba ni ya kukata na shoka na imekuwa na historia ya aina yake. Hakujawahi fanyika mambo kama haya tena taifa hili. Mbona vijana wamejitokeza hasa hawa Gen Z, kundi hili la Gen Z?
Vijana wamejitokeza kwa wingi manake wengi wao hawana kazi. Wengi wao wako nyumbani hawana kazi. Na Ruto aliahidi kazi maasla, ilikuwa ni maasla. Mwanzo alikuwa ameanza na Hustler Nation. Sasa ni criminal nation. Anatuita criminals. Jana tulikuwa tunangoja tumsikize Ruto tuone atasemaje, ataongelelea hii maneno ama ni vipi. Jana Ruto alivyojitokeza, Ruto akatuita sisi ni terrorists.
Kwa hivyo hata hakusema condolences to the families wenye walikuwa wamelose watu wao. Ruto alisema sisi ni criminals, ndio maana tunauliwa. Na maandamano yetu ilikuwa ni ya amani. Hiyo ni haki kweli? Anafaa atutetee, atuprotect, sio atuumize sisi.
Na tusikie.
Na
Mwisho kabisa, kama mkazi, mwisho kabisa, una maoni yapi ya kusema hasa kutokana na maandamano haya?
Maoni ni kuwa ieleweke, watu washike hivyo hivyo mpaka hii finance ikanseliwe.
Haya mtazamaji, huyo ni Kevin Mutai.